Mbona umefikia nje sasa? Una haraka?
So nina haraka. Yaani kuna mambo inabidi tuzungumze, so eti kila mtu asikie, sijui watoto sijui nani, inakuwa so kweli.
Mambo gani?
Na hili jambo ni la chapo tu ambalo inabidi nikuelekeze kiutu uzima, we uelewe basi. Unaona? Kwa sababu sisi ndugu hatutaki tena kuanza kufichana fichana sijui kuna nini, na inafika wakati mi unavyoniona hivi, mi ujue sasa hivi naelekea kwenye miaka karibia na 30, unajua hii inagusa 28 fulani hivi, mi mkubwa. Soma dada, yaani mi mkubwa, yaani mpaka nakaribia kuigusa 30, ujue kabisa hapo ukubwa umenijia. Sasa kama ukubwa umenijia, kwa kuna vitu vya kikubwa inabidi nifanye na niwe navyo, sijui umenielewa? Ehe, sababu mimi nikipita hivi barabarani watu wananiamkia shikamoo, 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 watoto shikamoo, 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 mimi naitikia. Sasa huwezi ukaa eti unazurura huko unapishana na watu unaheshimiana nao na nini na nini, shikamoo kibao, afu ukiangalia kwenye upande wa makazi inakuwa hafifu, inakuwa sio kweli. Ndio maana nikapiga windo akili yangu nikasema ngoja nimfuate sister, niende nikafanyaje, nikamwelekeze kwamba ishu ilipokuwepo tupange mkakati. Umeona bwana, na mkakati huo inabidi uwe wa akili, ujue kabisa hapa mimi naenda kufanyaje, kumsaidia ndugu yangu, mambo yanaenda sawa. Umeona huyu chumba hiki hapa hicho,
Hicho kwanza.
iko inabidi kiwe chumba changu mimi, yaani wewe inabidi atoke. Akishatoka mimi nije hapo nilale, sababu wewe kule si una magodoro mawili, unanipa godoro moja, inakaa hapo. Mimi kuna mwanangu anananili anakuaga anatengeneza zile nini zile yale matenga ya nyanya. Hasa yale matenga ya nyanya nikiyapanga humo ndani sinapata kitanda. Nikipata kitanda mimi sina nafanya maisha yangu. Umesoma? Mimi nishachoka bwana kusema eti kila siku mpaka nije nilale sijui sebleni, mara kama hivi ndio hivyo nimetoka nimeenda nimelala kwa wanangu, inakuwa so kweli. Chumba kipo. Kama chumba kipo kwa nini mimi nisiwe nalala huku ukaendelea na ratiba zako nyingine? Sijui umenielewa. Kwa nikasema mimi ujue nimetoka huko nipo njiani na nanili. Umeona? Yani kwa hiyo inabidi ufanye mkakati bwana, hapa huyu anatoka tena akibisha anambia bwana kabisa hii ni sehemu ya nani? Ya mdogo wangu mimi. Mimi naingia hapo, maisha mengine yanaendelea.
Unaweza ukawa sawa au unaweza ukawa sio sawa.
Mimi niko sawa, usiseme sio sawa. Mimi niko sawa. Au wewe unapenda eti mimi nilale hapa sebleni au nitoke niende nikalale kwa nanili?
Sipendi. Ila wewe kula yako ni hapa, kila kitu kwako ni hapa.
Yes, kwa dadangu.
Huko kulala tu. Lakini wakati huo hela ambayo inatufanya sisi tule hapa ni ya hicho chumba. Sisi tunaishi, mimi sina kazi, tunaishi kwa kutegemea hicho chumba. Kwa maana hiyo huyu atatoka, akishatoka wewe utakapohamia, wewe ndio baba mwenye nyumba.
Atoke safi. Safi.
Sisi kula yetu, kila kitu chetu ni wewe.
Kivipi?
Swali zuri sana, kwa sababu huyu aliyetoka ndio chumba ambacho sisi tunategemea kula na kila kitu. Kwa hiyo huyu anapohama atahama, sisi ndio wenye nyumba, ndio wenye maamuzi, yule anahama, lakini wewe ndio utakuwa unaleta hela ya kula na huduma za hapa nyumbani.
Yaani unajua unavyoongea kama yani kama haupo na ndugu yako. Unajua mimi ndugu yako unajua.
Najua na ninatambua. Sasa ulitaka nikwambie haiwezekani kwa sababu huyu hapa ndo anatoa kodi, kodi ndo inatulisha sisi. Nilikuwa sitaki kuanza hivyo, lazima nikuelekeze uelewe tunachotaka kukifanya ni hichi. Kwa hivyo yule anahama, akishahama baba yetu ni wewe sasa wa kutuletea ugali hapa ndani.
Sasa Mimi na kazi gani bwana dada? Mimi yani mimi nina issue gani ya kusema tu?
Mimi na issue gani? Mimi na issue gani kaka?
We kidogo angalau, afu ujue we mkubwa we.
Atuambiane. Angalau yangu ndo we mwanaume.
Yaani we mkubwa. Ah, achana na hiyo, wewe umewahi kuliona jua. Wewe unajua mwenyewe unachekecha vipi mpaka watu tunakula na nini. Mimi nilichotaka tu nipate sehemu ya kuegeza ubavu. Sijui umenielewa. Mtu ulale kila siku unakaa unalala ugaigai, maana yake nini bwana? Ah, sasa hivi wewe unaanza kuniambia oh, ukiingia huko uanze kulisha familia sijui nini na nini. Ah, mi chakula cha kila siku nakitoa wapi? Eh? Iko chakula cha kila siku mimi nakitoa wapi? Mi ndo haya mambo ninayosema. We dada, we kuna muda nakuona kabisa unakuwa una roho mbaya. Nakuona kabisa unakuwa una roho mbaya. Yaani hivi hivi kabisa naona kama undugu unataka kupotea fulani hivi. Eh? Kwa sababu yani unakuwa ujali. Huyu ndugu yangu yeye akiwa hivi sawa, akiwa vibaya sawa. Yaani wewe unakuwa ujali. Inafika hatua sasa unaanza kunisemanga. Huko ujue kunisemanga huko.
Sikusimangi, mimi nakwambia ukweli, nakwambia kitu ambacho kipo. Sasa ulitaka nikuongopee au nikubishie huyu atoki hapa ndani? Kila mtu ana haki, atatoka. Lakini anapotoka wewe tuletee ugali hapa basi, sina maneno mengi. Au ulitaka nianze kupiga kelele atoki huyu, hatuwezi kuishi hivyo. Wewe ni ndugu yangu na sisi tunasikilizana na hatujawahi kuishi hivyo kiukorofi ukorofi, kishida shida, hatujawahi. Kwa huyu atatoka, atakapotoka baba ujiandae kuleta ugali wa hapa nyumbani. Ukishindwa wewe, basi utajiangalia wewe unakula nini, na kila mtu ajue anakula nini. Kila mtu atajua mwenyewe anakula nini kivyake.
Umeona sasa hapo? Kwa hiyo ndo unakuwa unanitupa. Umeona hiyo? Yaani wewe unakuwa unanitupa. Ah. Yaani siamini kabisa, hii siamini.
Sasa tunapata wapi chakula?
Yaani hata nikisema kama ndo yani eh?
Chakula kunapata wapi? Basi wewe kipindi hichi ambapo wewe unakula hapa nyumbani na wewe mpangaji upo, tafuta kazi, mradi huyu atoke huyu ingie. Sisi utupe hivyo shilingi mbili mbili za kula, lakini wewe mwenyewe utafute kazi. Wewe mwenyewe upo tu, wewe mwenyewe umekaa. Ukishakula mchana matatizo yako yameisha. Ukinywa chai asubuhi shida zako zimeisha. Ukila usiku shida zako zimeisha, unalala. Ukiamka asubuhi hivyo hivyo. Kila unachokipata humu ndani kinatoka kwa huyu, kodi yake, labda uelewi ama unajisaulisha.
Hii ya kufukuza ya kuambii toka.
Hakuna anayekufukuza.
Hii kweli
Tafuta kazi, labda mimi nikushauri utafute kazi ili mradi wewe utulishe sisi, wewe ukae humo.
kazi natafuta, kwani mimi kazi sitafuti?
Shida iko wapi?
Mimi sina kuambiaga kazi natafuta.
Unatafuta lakini wewe uko bize kuanzia asubuhi, mchana na jioni, kipindi cha kula hakikupiti.
Sawa, we kama umeamua kunisemanga haina shida. Mimi nilikuwa nataka nikuambie hayo. Kama unaamua hivyo sawa. Mimi kwani unafikiri kulala sebleni mimi jambo ambalo linanishinda? Mimi hilo halinishinda. Wewe twende tuangalie hapo kwa umepika nini?
Kuna wali na maharage.
Mambo yangu haya. Wewe mwache tu akae hapo hapo basi.